Tuangalie umuhimu wa divine direction, umuhimu wa mwelekeo wa kiungu. Yusufu anapokea mwelekeo wa kiungu kwa njia ya ndoto, anaelekezwa namna ya kufanya. Mara zote Mungu akitaka akuongoze kwenye njia yake, akuongoze kwenye mapenzi yake, anaachilia divine direction, anaachilia mwelekeo wa kiungu ndani yako. Na baadaye nitakupa tena kwa haraka uweze kujua ni namna gani unaweza ukapokea divine direction. Nitakupa baadaye. Nataka uangalie hapa vitu vichache uweze kujua umuhimu wa mwelekeo wa kiungu. Jambo la kwanza, mwelekeo wa kiungu unakusaidia usipitwe na majira ya Mungu. Mwelekeo wa kiungu unakusaidia usipitwe na majira ya kiungu. Kuna watu wanapitwa na majira ya kiungu kwa sababu walichagua njia tofauti na ile ambayo Mungu alitaka wapite. Mara zote unapochagua njia ambayo Mungu hajakuchagulia, unajichelewesha majira yako. Kuna watu ambao wanaweza wakasema tunachagua kwenda njia hii, alafu wakati huo Mungu anasema usipite huku, pita huku. Kwa sababu wamechagua kwenda njia hii, wanapishana na majira ya Mungu yanayotokea muda huo huo wakati kwenye njia hii. Imagine Yusufu angesema no, sitaki kuwa baba wa Yesu, sitaki kuwa baba wa hiyo mimba. Ukisoma kitabu cha Mathayo ni kitabu ambacho kinaelezea Yesu kama ametoka kwenye ukoo wa nini? Wa Daudi. Kwa hiyo ndio maana unaona mpango wote wa Mungu kumtafuta Yusufu ilikuwa ni kumpata mtu aliyetoka kwenye kabila la Yuda, ili Yesu aonekane ametokea kwenye kabila la nini? La Yuda. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kama Yusufu angekataa, obvious Mungu angekuwa na another alternative. Alafu wakati ule ule Yusufu angekuwa amepishana na majira yake. Mpaka leo tunalisoma jina la Yusufu, sio kwamba alikuwa ni baba yake Yesu. Wangapi wananielewa? Hakuwa baba yake Yesu katika mwili, alikuwa ni baba mlezi. Kwa hiyo unaona Mungu anatafuta baba mlezi. Maana yake kama Yusufu angekataa, isingezuia mpango wa Mungu, ila Mungu angetafuta mtu mwingine. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kwenye yale majira yalikuwa ni majira ya Mungu kwa Yusufu kuestablish jina lake. Yalikuwa ni majira ya Mungu kulijenga jina la Yusufu. Sasa kama Yusufu angekuwa hana ufahamu ya kwamba this is God talking to me, kwa tafsiri rahisi manake Yusufu angeenda astray, angeenda kwenye njia ambayo sio ya nani? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na wakati ule ule angepishana na majira yake. Watu wengi wanapishana na miujiza yao kwa kutokufuata njia ya Mungu. Sometimes njia ya Mungu, nimekwambia, sio kila mtu ataielewa. Sio kila mtu atakubaliana na wewe. Sio kila mtu atasema it is okay. There are some people watakwambia kabisa hiyo njia hapana. Na kuna wengine watakwambia hapana, umepotea kabisa. Hao watu hao hawafai. Hiyo biashara unayoenda kufanya haifai. Kuna watu wanaweza wakakushawishi uone ya kwamba unapotea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes njia ya Mungu inaumiza. Sometimes njia ya Mungu haieleweki, lakini ndio imebeba majira yako. Remember, wakati huu Mungu anataka mtembelee Yusufu. Na anamtembelea kwa namna gani? Anamtembelea kwa kumuingiza. Ukisoma kitabu cha Mathayo kinaelezea ukoo wa Yesu. Alafu baba wa Yesu anaonekana ni nani? Ni Yusufu. Maana kuna majira ambayo alikuwa anaingizwa, ambayo majira haya yanasoma umilele. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Majira ambayo Yusufu anaingizwa ni majira ya umilele, kwamba jina lake litasomwa milele.
Kuna vitu Mungu anaweza kataka kuvileta kwenye maisha yako. Kuna baraka anaweza kama anataka azilete kwenye maisha yako, lakini anaangalia, je, are you ready to follow his directions? Sometimes kuna confusion, sometimes kuna vita, sometimes kuna vitu ambavyo vinakutoa usione direction, but are you ready to go in that direction? Joseph, nataka nikutumie, are you ready to go in this way? Kelvin, nataka nikutumie, lakini uko tayari kwenda kwenye njia? We mama, nataka nikutumie, je, uko tayari kwenda kwenye njia? Mungu anapotaka kuyaleta majira kwenye maisha yako, kuna njia atakupitisha. You must be ready to go in that direction of God. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Naipenda Mwanzo sura ya 26 mstari wa pili. Mwanzo sura ya 26 mstari wa pili. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa nitakapokuambia. Anampa direction. Huyu alikuwa ni Isaka. Kuna njaa Gerari. Then Mungu anamtokea anamwambia, usiondoke hapo penye njaa, kaa hapo hapo. My God. Kuna mahali ambapo upaelewi, then God tells you, kaa hapo. It is the divine direction that determined the prosperity of Isaac. Mafanikio ya Isaka ukisoma yalisababishwa na utii wa mwelekeo wa kiungu. Unanielewa ninachoongea? Nataka nikufanikishe, nataka nikustawishe, nataka nikufanye kuwa mkuu. But you must choose the way that I will show you. Kuna majira nataka niyalete kwako. Haya majira hayataamuliwa na hali ya hewa. Isaka, usiondoke. Kuna mtu unaweza ukakaa mahali ukaangalia ukakuta hakuna kitu ambacho kina support wewe kukaa hapo. Then ukiangalia unasema I want to go. I want to live here. Nataka niondoke. Nataka huyu, haya mahusiano, mbona huyu jamaa anaonekana maskini? Sometimes inawezekana upo Gerari kwenye mahusiano kwa sababu huyo mwanaume uliye naye anaonekana hana kitu, anaonekana hana pesa, atanipeleka wapi? Atanipa nini huyu? Listen to me. Hiyo inaweza ikawa ni Gerari yako. Be careful how you make decision. Ukikutana na mtu ambaye pamekaa mahali kama Gerari, hakuna mvua. Angalia mstari unaofuata wa tatu. Mstari wa tatu. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichowaapia Abraham baba yako. Rudi nyuma, rudi nyuma. Nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki. Gerari, mahali penye ukame, lakini kaa mahali ambapo mimi nitakuambia, mahali ambapo nitakupa mwelekeo. Kuna mahali ambapo Mungu anaweza kawa nakusemesha, anzisha biashara hapa. Ukiangalia mazingira hakuna nyumba nyingi. Sasa mimi nataka mahali palipo changamka changamka, mahali ambapo magari yanapita pita. Listen to me. Magari yataanza kupita mara baada ya wewe kujenga kibanda. Wewe cha kufanya, jenga kibanda. Mungu amekwambia jenga. Yusufu hapa, Isaac hapa pana ukame. Nisikilize Isaka, chimba visima katikati ya mahali penye ukame, mimi nitakutengenezea Rehoboth. Nitakuletea bubujiko la maji katikati ya mahali penye ukame. Nimekuletea huyu brother anaonekana ana pesa. Listen to me. Katika kukubariki nitakubariki pamoja na huyu huyu jamaa wako. Kuna watu ambao wamekataa baraka zao kwa sababu ya kuangalia vitu kwa nje, kwa sababu ya wamepishana na majira ya Mungu. Imagine kama Isaka angeondoka Gerari and it was the season of God, Rehoboth yake isingetokea. Ninakuombea katika jina la Yesu, usipitwe na majira ya Mungu kwenye maisha yako yote katika jina la Yesu. Kwenye eneo lolote la maisha yako usipishane na majira ya Mungu katika jina la Yesu.
Mazingira yanawezekana yasionekane kwamba yako vizuri, lakini ninakuombea usipishane na majira ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mnaanzisha biashara mnasema hii biashara inaenda vibaya, kumbe ndo mmekaribia mpenyo wa biashara yako. Kwenye huo mwezi ambao una quit hiyo biashara, ndo mwezi ambao Mungu alikusudia kuleta bubujiko la wateja. Lakini kwa sababu you lack divine direction within your spirit, then you are missing it. Kwa sababu umekosa mwelekeo wa kiungu ndani yako, unapoteza. Kwa nini unapoteza? Kwa sababu you were not ready to follow that inner witness. Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia kaa hapa, fanya biashara hapa, endelea, endelea, mwezi ujao endelea. Mbona mambo yangu yanaenda vibaya? Unakuta Roho Mtakatifu ana insist, go on, go on, go on, endelea, endelea, endelea. Mbona sioni mpenyo? Endelea, mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao. Listen, be careful. Fuata direction ya Mungu. Direction ya kiungu inaamua majira yako. Usiogope kupanda kwenye majira ambayo Mungu anakuambia. Mungu anakuambia sasa hivi panda. Mbona kama sioni kama kuna upako? Mbona sioni kama kuna mitikisiko ya vurugu? Kuna watu ili waweze kutoa sadaka lazima wapokee mitikisiko. Sometimes mitikisiko inaweza isiwepo, alafu Mungu anakuambia sow the seed. Inawezekana usione mvua, anakuambia sow the seed. Yusufu hakupanda mbegu kwa sababu aliona mvua, alipanda mbegu kwa sababu amesikia sauti ya Mungu. Wangapi wananielewa? Ni ajabu sana, kuna shamba linastawi sio kwa sababu mvua imenyesha, ila linastawi kwa sababu Mungu amekusudia mbegu yote. Mbegu za Isaka hazikuota kwa sababu kulikuwa na mvua. Na ndio maana hata mfalme wa Gerari aliogopa, huyu jamaa yuko na Mungu. Why? Kwa sababu kulikuwa na strange things ambazo zilikuwa zinatokea kwa Isaka. Mbegu zinaota afu mvua hamna. Hebu mbona tunaona mahindi yameota kwenye eneo la yule jamaa? What is happening? Alafu mvua hamna. Alisikia sauti inamwambia usitoke Gerari, kaa Gerari, kaa hapa, panda mbegu hapa. Kuna watu wakiona Pastor Lilian na mume wake wanapendeza. Kuna wakati Mbembela alikuwa ni Gerari. Ilikuwa sio rahisi kwamba nasema naenda nikaa na mume ambaye atanipa vitu vizuri. Nitakaa na mume ambaye perhaps utakuwa na destiny ambayo inaeleweka. Maisha kwa sababu yalikuwa hayasomi kivile. Ilikuwa Gerari. Ilikuwa ni faith. Ilikuwa ni imani ndani na msukuma. Nenda tu na huyu jamaa. Nenda na huyu jamaa. Nenda na huyu jamaa. Nenda. Hata ukimuuliza ya nilikuwa nampa hela, no. Nilikuwa simuhongi. Nilikuwa simpi vitu vinono. Listen to me. Divine direction. Divine direction. Kulikuwa hakuna nuru ambayo inaonyesha sana kivile kwamba huyu jamaa anaenda kokote. But divine direction. Are you ready to follow the way? Joseph, are you ready to follow my way? Wangapi wananielewa ninachoongea? Uko tayari kufuata njia hata kama unaona mambo sio yako kivile? Malaika wa Bwana anamtokea Yusufu, anamwambia usiogope. Anampa direction in the midst of confusion. Kumbuka at that moment Yusufu alikuwa na confusion, na ndani yake ameshadhamiria lazima nimwache huyu mwanamke, haiwezekani akaniaibisha. Maandiko yanasema kwa namna vile alivyokuwa mwenye haki na asitake kumwaibisha, akaadhimia amwache kwa siri. Malaika anamtokea, chukua huyu mwanamke. But are you ready to go with this woman? Are you ready to follow divine direction? Sometimes upo katikati ya confusion, alafu kuna mwelekeo ambao Mungu anakupa ili akuletee season mpya. Are you ready to follow that direction in the midst of that confusion? Ni kweli mambo hayaeleweki, ni kweli mambo sielewi. Sasa hivi nataka nirudi hata nyumbani. Are you ready to follow the direction of the Spirit? Uko tayari kufuata njia? Ni kweli watu wanakusema vibaya, but are you ready to follow the way?
Ni kweli watu wanasema hawakuelewi. Are you ready to follow the way? Kumbuka, divine direction is what determines the divine season in your life. Nataka nione mambo mapya ya kiungu. Nataka nione mambo makubwa ya kiungu. Na nisikilize, mambo makubwa ya kiungu na msimu mkubwa wa kiungu hausababishwi na vitu ambavyo watu wengi wanavielewa. Unasababishwa na vitu ambavyo Mungu pekee anavielewa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Biashara yako inawezekana hata baba yako haielewi, mama yako haielewi, hata mke wako haielewi, lakini Mungu amekwambia do this business. Do this business. Listen to me. Upo katikati ya mambo hayaeleweki. Leo ninakutabiria katika jina la Yesu. Umekaribia majira yako kwa jina la Yesu. Umekaribia majira yako kwa jina la Yesu. Umekaribia majira yako kwa jina la Yesu. Hata kama mambo huyaelewi, umekaribia majira yako katika jina la Yesu aliye hai. Na ninakusukuma katika jina la Yesu kuingia kwenye majira yako katika jina la Yesu. Ninakusukuma asubuhi ya leo kuingia kwenye majira yako katika jina la Yesu aliye hai. Majira mapya ya biashara, majira mapya ya ndoa, majira mapya ya mahusiano, majira mapya ya mpenyo, majira mapya ya uwekezaji katika jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Pokea hayo majira katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen katika jina la Yesu. Kama unapokea paza amen kubwa katika jina la Yesu. Kuna watu mnahamishwa majira yenu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kadiri ambavyo mnapokea sauti ya Bwana, unahama na kuingia kwenye majira mapya katika jina la Yesu aliye hai. You are shifting to the new season in the name of Jesus. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Makabaratas kabayaraba. Tunaona kuna majira mapya yakamfuata Isaka. Kuna majira mapya yakamfuata Yusufu kwa sababu ya obedience to the directions of the Spirit. Sema amen kama unanielewa. Twende tuangalie jambo la pili. Tuangalie jambo la pili. Mwelekeo wa kiungu ni njia za kutoka katika hatari za kiroho. Divine direction is the escape route from spiritual and physical danger. Mwelekeo wa kiungu unakusaidia kutoka kwenye hatari. It is the escape route. Kuna watu ambao wanatamani kutoka kwenye hatari fulani. You need divine direction. Unahitaji mwelekeo wa nini? Wa kiungu. Kazi ya mwelekeo wa kiungu ni kukutoa kwenye hatari. Inawezekana umezungukwa na maadui. Inawezekana umezungukwa na vitu ambavyo unaona kabisa hapa bila msaada wa Mungu nakufa leo. Bila msaada wa Mungu biashara yangu ipo kwenye hatari. Bila msaada wa Mungu ndoa yangu ipo kwenye hatari. Bila msaada wa Mungu huduma yangu ipo kwenye hatari. You need divine direction. Unahitaji mwelekeo wa kiungu ili kutoka kwenye spiritual danger and the physical danger. Kuna watu ambao shetani anawahunt in the spirit, anawawinda katika ulimwengu wa roho, and you don't know how to come out from that danger. You need divine direction. Tutaendelea kusoma, utagundua baadaye Yesu amezaliwa, Herode anaanza kumtafuta Yesu, anataka muue, nataka nimuue, nataka nimuue. Then usiku Mungu tena anamtokea Yusufu, anambia mchukue mtoto haraka, kimbilia mpaka Misri, kwa sababu Herode anataka amuue mtoto. Na isikilize, haya maelekezo yalikuwa ni escape route from danger. Kuna hatari ambazo ziko mbele yako and you don't know how to come from it, to come out from it. You need divine direction. Yesu, Kuna vitu ambavyo naviona na sijui ni namna gani nitaokoka. Kuna mitego ya adui zangu. Kuna mambo mabaya ambayo nimepangiwa na rafiki zangu. Kuna mambo mabaya ambayo nimepangiwa kwenye biashara. You need divine direction. Kuna watu unaweza ukawa unafanya nao kazi, unafanya nao biashara, unafanya nao, uko nao kwenye mahusiano fulani, and they are planning evil against you. Na katikati ya usiku ghafla Mungu anaanza kusema na wewe, now my son, kuna moja mbili tatu kinataka kutokea. Go and do this and this and this. Divine direction kazi yake ni kukutoa kwenye hatari. Moja ya kitu ambacho okay, nataka tuangalie kidogo kwenye maandiko baadhi ya vitu. Utaangalia kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura 20. Nyakati wa Pili sura 20. Wow. Sitaki nisome story hiyo ndefu, lakini kuna namna ambavyo Mungu aliwasaidia wakina Yehoshafat kutoka kwenye hatari kwa sababu ya divine direction. Every moment you lack divine direction, you will follow into danger. Wakati wote unapokosa mwelekeo wa kiungu, ni rahisi kuangukia kwenye hatari. Unaweza ukaangukia kwenye hatari ya mahusiano. Unaweza ukaangukia kwenye hatari ya kibiashara. Kuna mtu unaingia biashara ambayo Mungu hajakwambia uingie, alafu ghafla unaanza kuona biashara yako haiendi vizuri, na unaanza kusema mbona ninatoa zaka, mbona ninatoa fungu la kumi? Je, ni Mungu alikwambia? Ni Mungu alikwambia? Kuna watu mnaongea vitu vyenu na Mungu hajawaambia muongee. Je, ni Mungu alikupa direction umwambie huyo mtu? Unakuta siri zako zote ambazo uliongea na uliamini kwamba hizi ni privacy, sitaki mtu yote ajue. Then unakuta hizo siri zipo kila mahali. Sio kwa sababu tu mtu anaonekana ni mzuri wa uso, maana yake ana uwezo wa kutunza vitu vyako. Kuna watu wameumizwa na watu ambao hawakuwatarajia kwa sababu walikuwa hawana divine direction. Hawajui mwelekeo wa Mungu, na Mungu hakuwaambia waende walikoenda, wafanye walichofanya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ukitaka utoke kwenye hatari, you must learn to understand the intuitions of the spirit. Ni lazima uwe una uwezo wa kupick up those intuition of the spirit. Kuna wakati Roho wa Mungu anaongea from within you. Anakwambia mwanangu nenda huku, mwanangu fanya hiki. Anakutoa kwenye hatari kupitia zile direction, kupitia those intuition. I don't know what to do, my son, do this. Naona kabisa hapa naelekea kudisco. Mwanangu nenda kamuone baba yako. Usianze kusema oh, unajua kwani baba yake akiniombea kuna mahusiano gani ya maombi na kufaulu. Listen to me. Follow the direction of the spirit. Kuna wakati Mungu anakuambia achana na huyu rafiki. Leave that person. Leave that person. Kuna some dangers ambazo Mungu anakutoa the moment you obey the directions. Hujawahi kuona kuna watu wanapanda gari. Anapanda gari amekaa dakika 5. Roho wa Mungu analipuka ndani, shuka haraka. Anaangalia. Kwani shida ni nini? Shuka haraka. Sauti inarudia tena. Mbona hata dereva hajaondoka na hili gari ndo zuri kuliko magari yote na ndo gari ambalo linasifika kwa kusafirisha abiria? Shuka. Alafu lile gari unashuka. Baada ya masaa mawili unasikia gari imedondoka na watu wote wame. I remember nilimwambia mama mmoja, nikamwambia usisafiri. Alikuja kuniaga akaniambia, Pastor, ninasafiri. Nikamwambia mama, usisafiri. Kesho yake akasafiri. Alipoenda kusafiri akapata ajali, Akavunjika nini? Akateguka. Na by the way, aliteguka mguu. Na mguu ingawa ulikaa muda mrefu kupona. Aliporudi akasema, Baba, naomba unisamehe kwa sababu nilisafiri wakati uliniambia nisi. Listen to me. Kila wakati unapopokea sauti ya Mungu, unapokea usalama wako. Kila wakati unapopokea sauti ya Mungu, unapokea usalama wako. Usalama kwenye ndoa, usalama kwenye mahusiano, usalama kwenye biashara, usalama kwenye kila eneo unaupokea the moment you obey the voice of God. Unaposikia sauti ya Mungu na mwelekeo wa Mungu, mwelekeo wa Mungu unakutoa kwenye hatari. Angalia Mathayo sura ya 2. Tuangalie tu hii story. Mathayo sura ya 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Yaani mji mzima ulihuzunika. Kwa nini mfalme mpya azaliwe? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake ilikuwa habari mbaya kwa mfalme na ilikuwa habari mbaya kwa watu wa taifa zima. Unajua kuna wakati unaenda kuanzisha biashara, unatangaza, jamani naenda kuanzisha biashara. Listen, kuna watu wengine wanajisikia vibaya wewe kufanya biashara ambayo wao wanafanya. Kuna watu wengine wanajisikia vibaya kuona wewe unakuwa ni competitor in the market. Eti unaanza kutangaza, jamani nimepata mchumba. Yaani humu ndani msimuone dada fulani ni mchumba wangu, kaka fulani. We ni nani uolewe wakati wakina kaka wao wengine hawajaoa na wakina dada wengine hawajaoa? Wakina kaka ambao hawajaoa wanaanza kumfukuzia huyo huyo dada ambaye wewe umeshamtongoza. Wanasema we ni nani uoe? Kwa nini ulimkubali yule kaka? Hana kitu kwanza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sio lazima uongee. Mamajusi walikuwa hawajui tabia ya ule huu mji wa Yerusalemu, na walikuwa hawajui tatizo la mfalme. Wakaenda mpaka kwa mfalme. Angalia mstari wa 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Maanake alikuwa anaangalia prophecy. Kwa alikuwa anamtrack Yesu sio kwa kujua amezaliwa wapi, alikuwa anamtrack by the means of prophecy. Kuna mtu ananielewa? Mara zote prophecy inapokuwa announced, ikitangazwa, ina provoke adui. Wangapi wananielewa? That's why sometimes naweza nikafahamu we Mungu anataka uwe hivi au ufanye hivi, ila siwezi kusimama hapa mbele nikasema Mungu amenionyesha we utakuwa hivi. Sometimes naweza nikafanya hivyo kama Roho wa Mungu ameniambia nifanye hivyo, ila kuna wakati I don't do it. Why? Kwa sababu kuna wakati prophecy yako inapokuwa hidden ni for your preservation. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kumbuka hapa hii prophecy wanaanza kutafuta by prophecy. Walitabiri huyu jamaa kwamba atakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Let us begin to hunt him. Utaona shetani anaanza kufuatilia maisha yako. Unakuta ulikuwa na hata tabia zingine ukuwa nazo, unaanza kuwa nazo. And you don't know hizi tabia zinatoka wapi. Kumbe kinachowindwa ni ile prophecy. Ulitabiriwa kwamba utakuwa great person. Ulitabiriwa ya kwamba utakuwa mama ambaye watu wengi watashikiliwa na wewe, watalelewa na wewe. So the devil begin to hunt your prophecy. Kwa sababu ulitabiriwa, ulitamkiwa na uliambiwa na ilikuwa announced. Kuna mtu anakuja tu appetite ya maombi haipo. Na wakati huo Mungu alishakwambia wewe utakuwa mtumishi mkubwa. Na huwezi kuwa mtumishi mkubwa pasipo kuomba. So adui anaanza kuattack Maisha yako ya maombi. Why? Kwa sababu ya prophecy. Anajua nikiattack maisha yake ya maombi nimeattack prophecy. Kama sitaweza kuharibu kabisa, basi nimcheleweshe asifike. Angapi anaelewa? Kuna watu sio kweli kwamba hawatatimiza. Inawezekana ukatimiza kile ambacho Mungu alikusudia, lakini kwa kuchelewa na sio mpango wa Mungu. Kwa sababu gani? Prophecy yako ilikuwa announced. Angalia maandiko yanasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Angalia, shetani huwa anafuatilia prophecy. Ana check prophecy about your life, prophecy about your business. Anaangalia kulikuwa na neno gani ambalo lilishatamkwaga kuhusu maisha yako, then anaanza kulifuatilia. Mstari wa 5, nao akamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda. Wanaanza kumsomea ule unabii. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, umdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wa Israeli. Wanaanza kumfunulia siri. Wanajua pengine mfalme leo amependa maandiko yetu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes hata shetani anaweza akaja siku moja akaonekana ni mzuri sana kwako. Anakubaliana na injili unayohubiri. Anataka akudivert. Anakuletea limtu limoja ambalo lina mahera. Kuna watu wengine mnatufuatilia, nisikilize. Kuna wengine atakuja shetani na mahela. Haya hapa ni kama ana support huduma yako. Kumbe ukipokea pesa ndo mwisho wa huduma yako. Kuna wakina dada wengine wakija wanaonekana so good, lakini ukiassociate nao ndo mwisho wa huduma yako, ndo mwisho wa biashara yako. Wangapi wananielewa? Shetani anaweza akaja kama mzuri vile. Siku hiyo anashangaa Herode amependa sana Torati. Anasema hebu nipeni habari, huyu mfalme atazaliwaga wapi? Nimesikia sikia habari zake ya kwamba mfalme atazaliwa. Wanasema wow. Makuhani wanasema hebu tumpekulie kitabu, tumpe habari. Kuna watu wanaweza wakaja kwako wanasema tunaomba utupe mkakati wa huduma yako, tunataka kukusupport. Kumbe wanataka wajue details zako. Wamesearch kila mahali wamekukosa. Sasa wanataka wajue next move ya maisha yako ni nini, ili wajue namna rahisi ya kukuattack. Sio kwamba wamekuja kukuletea pesa, sio kwamba wamekuja wanataka wawe washirika wa huduma au wanataka wawe watumishi pamoja na wewe. No, wamekuja kukuangamiza. Now what they are trying to do, wanakuja kama wazuri, they try to partner with you. Shetani ameokoka siku hii. Shetani ananena kwa lugha siku hii. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sio rahisi if you lack spiritual discernment. Kumbuka wa jamaa hawana Roho Mtakatifu. Hawajui. Wanafikiri kazi yetu ni kusoma maandishi. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto. Shikeni sana mkaulize mambo ya huduma. Tafuteni, tafuteni kujua. Angalia. Na mkisha kumwona nileteni habari ili mimi nami niende nimsujudie. My God. I want to go and bow to that son. Mnanielewa ninachoongea? At this moment si mfalme anaonekana ni mzuri. Anaonekana yuko full of Holy Ghost. Niko tayari kuabudu. Ameokoka mfalme, ameshaokoka. Lakini ndani yake kuna jambo. Ameokoka siku hiyo. Listen, kuna watu ambao wanaweza wakaja kwako, wanauliza habari ya biashara yako, wanauliza habari ya ndoa yako. Usiwape habari, waache waonage picha namna unavyopendeza. Kuna watu wengine usiwakaribishe nyumbani kwako. Usiwe na waambie tukutane hoteli fulani, kwa sababu sio kila mtu ana nia njema na maisha yako. Sio kila mtu ambaye unahitaji kumpa details zako. Kuna watu wengine waambie tu utafuatilia, utajua mambo yatakavyokwenda. Kuna mwingine mwambie hata mimi mwenyewe yanayotokea kwenye maisha yangu sijui, Usijidai wewe unajua kutoa habari zako. Mbona tunaona unafanikiwa, unamwambia hata mimi mwenyewe sijui. Najua neno moja, nilikuwa niko chini ila Mungu ameniweka juu. Sijui ni namna gani. Kuna watu wengine usiwaambie unafungaga mara ngapi. Waonage tu miujiza inatokea. Kwa sababu wakija wataanza kukuletea vyakula. Viko vyakula vya aina nyingi kwenye maisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sio kila mtu mwambie habari za maisha yako. You must know the enemies sometimes come kama vile angels of light. Wanakuja kama malaika wa nini? Be careful. Angalia mstari wa 9. Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. Maana yake ikasimama exactly mahali ambapo mtoto alifanya nini? Alikuwepo. Angalia mstari unaofuata. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto, divine direction again. Wangapi wananielewa? Na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia ya nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua na mama yake usiku, akaenda Misri. Mstari wa 15, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Angalia mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, akaghadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwa huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili waliopungua kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Wangapi wananielewa? Malaika anatokea mamajusi, anamwambia no, don't go. Anafanya nini? Anamuokoa mtoto. Divine direction. Wangapi wananielewa ninachoongea? Usiende ile njia ambayo ulijia. Kuna watu sometimes unaenda kumpa mtu fulani story, alafu ghafla unakuta ndani yako Roho wa Bwana anakuambia don't go. Usiende huko, rudi ulikotoka. Tena narudi. Kwa nini? Mbona ni rafiki yangu wa siku zote? Lakini Roho wa Mungu anakuzuia usimwambie habari zako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unaona malaika wa Bwana anawatokea mamajusi, anambia don't go, usiende. Kwa nini usiende? Kwa sababu that guy anataka amue mtoto. Alafu wakati ule ule anaenda anamtokea tena na nani? Yusufu. Anambia Yusufu, usiku huu wala usilale, amka, ondoka, beba na mama na mtoto Misri. Divine direction. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mtoto anakuwa salama because of what? Divine direction. Nisikilize, kwenye eneo lolote ukitaka kuwa salama, learn to receive the voice of God. Learn to follow the voice of God. Ile direction anayokupa hata kama uelewi, just follow. Anapoondoka tu huku nyuma, na naamini Mungu kabisa, wale mamajusi walileta manemane, uvumba na kila dhahabu na nini. Ile ilikuwa ni nauli na pesa ya matunzo ya muda wote ambao wangekaa Misri. Siamini kwamba Yesu alikaa Misri anaombaomba. Amna. Zile zawadi ambazo zililetwa na mama hazikuwa zawadi za kitoto. Akakaa mpaka akakua, mpaka mfalme akafa. Angapi ananielewa? Kuna vitu ambavyo Mungu hata kuruhusu uviseme. Kuna watu Mungu hata kuruhusu uambatane nao.
Kwa sababu ya kile ulichobeba. Kuna watu wengine chochote mnachokifanya unawaambia watu. Sasa hivi na mpango 1 2 shosti. Oh, nina mpango 1 2 3. Oh, shosti na mpango 1 2 3. Mshikaji, mshikaji, mshikaji. Nina kitu 1 2 3. Kumbe yule mshikaji wako ndo anaenda kukuzuilia. Kuna watu mnakaa na watu ambao wanawazuilia mipenyo yenu and you don't know. Wamesimama kwenye njia wanawablock and you don't know. Kuna watu unawaita marafiki, kumbe ndio huyo ambaye alikugonganisha na rafiki yako aliyetakiwa kukuoa. Akamwambia huyo dada usimuoe, ni wahovyo kweli, muhuni. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wanasema mbona mahusiano yetu yalikuwa yanaenda vizuri, ghafla yamevunjika. Kumbe ni kwa sababu ya mdomo wako. Punguza mdomo. Unajua kitu ambacho malaika walikuwa wanawaambia mamajusi, punguzeni mdomo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Punguzeni nini? Maana yake mnaongea mno. Mmekuja mnatangaza, jamani ni wapi mtoto amezaliwa? Nani ni mfalme huyu jamaa, tumeiona nyota yake. Malaika akasema, shoneni midomo. Kwenye biashara yako shona mdomo. Kwenye huduma shona mdomo. Kwenye mahusiano shona mdomo. Sio jamani, yani baada ya wiki moja tu umetongozwa, wiki ijayo ni kama bango limesha. Jamani, msione hivi shemeji yenu huyo. Sasa hivi ubwabwa mnaweka. Bado hata hujalipiwa mali umeshaweka, umeanza kuweka pete status, pete kwenye profile. Mara umeweka kidole cha mtu ana pete. Watu vipi bosi, tunaona pete pete hapo. Sema yani muda sio mrefu shemeji yenu anaenda kulipa mahari. Ndivyo hivyo hivyo mahusiano yako yalivyokufa. Unajianika kwenye vita ambayo hukupaswa kupigana. Wangapi wananielewa? Inamaanisha kama mamajusi wangeenda kimya kimya, kungekuwa hakuna Herode kuua watu. Watu wanaanza kufa na kuuawa, watoto wote taifa zima, kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa mjinga mjinga tu, anaongea ongea. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Maana yake nini? Mamajusi wangesikia sauti ya Bwana, wangefuata maelekezo pasipo kelele. Kumbuka ile nyota ilikuwa ina kazi ya kuwaongoza. Walikuwa hawahitaji kupiga kelele. Kelele Mungu hakuwaambia anzeni kupiga kelele. Walianza kupiga kelele kwa sababu ya excitement zao. Jamani tumekuja, walijua taifa zima watafurahi. Bahati mbaya zaidi wakakuta mfalme amefadhaika na taifa zima likafadhaika. Kuna wakati unaweza kuwa unaongea kitu kama kizuri. Jamani, kaka Lamek amenipenda. Yaani ni wewe tu, Lamek akupende wewe. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa mama 13. Wewe ndio utakuwa mnamiliki ile hoteli kubwa. Unakuta watu wote wamefadhaika. Unaanza kujiuliza kwa nini wamefadhaika? Mbona ni habari nzuri? Je, ni Mungu alikwambia uwaambie? Kuna watu mnafungua mno midomo sana, na ndio maana vitu vingi mnakuwa blocked. Unaongea wakati vitu vimeshatokea. Umeelewa ninachoongea? Unajua mtoto akishazaliwa sio siri. Vitu vikishakuwa vikubwa sio siri. Kila mtu ataona, atasema wow, yule jamaa anaenda mbali. Kuna watu unakuta wanashindana mitandaoni, wanajionesha mtandaoni prematurely. Wanaonesha vitu premature, havijatokea bado, washaanza kuvionesha. Then wanakuta vita ni kubwa. They don't know ile vita inatoka wapi. We ni nani aliyekuambia uoneshe? I don't know kwa nini nimekaa kwenye ile eneo muda mrefu, lakini nataka nikuelekeze kitu kimoja. Be careful unapokuwa unaongea vitu ambavyo Mungu hajakwambia. Kuwa makini kwanza, sio unapigia ndugu zako. Ndugu zangu we, jamani, ile kazi niliyokuwa nimeomba Ninaona wameniahidi kwamba kesho watanipa majibu na wamesema majibu yanaweza kawa mazuri. Bado hawajakupa majibu, umeshaanza kuambia na ile hela msiwe na shida. Wamesema watanipa mshahara wa kwanza. Bado hamjakubaliana, bado hujasaini mkataba, tayari umeshatangaza ukoo mzima. Umetuma kwenye magrupu ya familia, umetuma kwenye magrupu ya ukoo, umetuma kwenye magrupu ya kanisa, ule mchango nitautoa, msiwe na shida. Najua ile kazi inaweza ikapatikana kesho. Ile kazi kaa kimya. Wangapi wananielewa? Kunywa maji, funga mdomo, usiongee. Kuna vitu mtu mwingine anaenda kukuloga usiku. Kesho ulitakiwa unakuta tu usiku ile jamaa anaota ndoto mbaya kwamba wewe ni mwizi. Kati ya watu watatu anakuota wewe. Anaota wewe umeshika kisu unataka kumkata. Anasema nimeota ndoto mbaya sana kuhusu huyu jamaa. Kumbe shetani usiku akapitisha ndoto mbaya. Mtu akafanya mauchawi yake, akapitisha ndoto mbaya. Listen to me, be sensitive. Usiongee vitu ambavyo Mungu hajakwambia. Mahusiano ndo kwanza yana wiki moja. Umeshatangaza kwenye magrupu ya familia, umetuma picha ya kaka wa watu, umetuma picha kila mahali, umeweka status, umeweka profile, umeweka kwenye kompyuta, umeweka kwenye simu, umeweka kwenye kila mahali, umetengeneza na t-shirt, unavaa, unasema my husband to be. Listen to me. Mtu mwingine ameona tu, anaichukua ile picha na yeye anaenda nayo kwa mganga. Anasema hakuna ndoa, hakuna ndoa, hakuna ndoa, hakuna ndoa. Kuna watu wengine wakutage tu ulishavalishwa pete, picha iko status tayari. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu wameponzwa na midomo. Usije ukawa miongoni mwao. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Na ni ombi langu kwa Mungu ya kwamba upone katika jina la Yesu. Ni ombi langu kwa Mungu kwamba upone katika jina la Yesu. Divine direction inakusaidia kupona kutoka kwenye hatari.